Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yangu ya YouTube, leo tutajifunza namna ya kuongeza subscribers na viewers wengi katika chaneli ya YouTube ndani ya siku 10 hadi 15 hadi mwezi kufikia target ya subscribers pamoja na viewers ambao wewe ulipenda wafike. Sasa tunafanyaje sasa? Kabla ya kuendelea kwa video yote kabisa, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uendelee kupata video nyingi nyingine nyingi kama hizi hapa. Sasa tunafanyeje? Cha kufanya ni kwamba tunaingia kwanza kwenye Chrome. Tafuta Chrome ilipo au Google. Kisha ingia kwenye Chrome, ya tuingie moja kwa moja, tuelekezane hapa moja kwa moja. Tafute Chrome. Kisha ingia kwenye Chrome, Chrome hii hapa. Ukishaingia kwenye Chrome basi tutaandika hivi, tutaandika kama ifuatavyo. Tunaandika WhatsApp, tunaandika sub to sub WhatsApp link. Maisha tuletea hii hapa sub to sub WhatsApp link hii hapa, kama unaiona hiyo hapo. Sasa tuna open sub sub WhatsApp link. Tukishaingia huko basi tutakutana na sehemu nyingi za kupitia ili tupate akaunti, tupate linki za watu huko. Sasa kufanya unaingia kwenye yoyote ile hapa ambao ungependa kuingia, mfano YouTube, tuingie kwenye labda hii hapa YouTube WhatsApp group link 2023. Tukishaingia hivi basi watatuambia tujiunge kwenye magrupu, watuangalie huku chini. Mfano wamesema free hii hapo, hii ni watch time masaa, hii ni sub for sub. Kwa ukitaka masaa unaingia huku na join, ukitaka sub for sub unakuja hapa. Kwa mfano kama ni sub for sub unakuja hapa unabonyeza neno join link. Kwa kisha join basi inakupeleka moja kwa moja hadi kwenye WhatsApp na una join. Kwa hiyo cha kufanya tukubali, uta join na nahisi ndo hii hapa tayari imeshaingia sub for sub, sub for sub. Sasa tunachokifanya hapa tumeshamaliza. Kwa cha kufanya hapa sasa, wewe kazi yako itakuwa ya kufanya hivi. Kwa tuende moja kwa moja sasa. Kama unavyoona hapa kuna baadhi mimi niingiza magrupu mawili tu ya sub for sub. Kuna subscribe free 1K na sub for sub. Sasa unafanyaje sasa? Kwa mfano cha kufanya unaingia kwenye hii sub for sub. Ukishaingia unaangalia mtu ambaye ametuma video YouTube. Sasa ukishaingia kwenye video YouTube utambonyeza, kwa mfano huyu hapa, kwa mfano tuchukulie huyu, tunabonyeza hapa. Tukishabonyeza hapa maana tunamtumia message. Kwenye message afu tunamwambia, tunamsalimia kwanza, tunamwambia hello, hello, send me link. Tukishamtumia hello send me link, basi kama atakuwa yupo hewani itakuletea vyema mbili, na yeye atakujibu hapo hapo, afu atakutumia linki mfano wa hizi hapa, mfano hizi hapa. Ukiangalia huyu nilimwambia send me a link, akawa amenisendia. Unaona? Kwa hiyo unachokifanya ni sub for sub. Mwingine labda tuseme huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Nilimwambia hello send me a link, akanitumia link. Baada ya kunitumia link basi nikasubscribe, afu baada ya kusubscribe nikamtumia screenshot. Baada ya kumtumia screenshot sasa kibidi na mimi nimtumie nini? Link. Na mimi nikamtumia link. Link hii hapa ambayo mimi nilimtumia. Sasa baada ya kumtumia basi majibu yaliyokuja ni kama yafuatayo. Huyu hakujibu, atafute mtu mwingine, tafute mtu mwingine labda ya mfano huyu hapa. Ya huyu hapa. Huyu nilimuomba linki akanipatia, nikasubscribe kama unavyoona hapa ni subscribe. Basi na yeye nikamtumia linki akatuma hii hapa, tayari akawa amesha subscribe. Kwa subscribe zinaongezeka kila baada ya unapokuwa ukimtumia mtu linki. Ukimtumia mtu linki maana yake Tayari subscribers zako zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo jaribu kutuma linki, ukishamaliza kutuma linki basi subscribe zako zinazidi kuongezeka. Tuma linki, baadaye wanakujibu, kisha kujibu unafanya sub for sub, maana una subscribe channel yake na yeye ana subscribe channel yako. Kwa hiyo ninachomwambia kwamba akishamaliza tu ana send screenshot, maana anakutumia wewe screenshot baada ya kusubscribe kwake yeye. Ndo hapo unazidi kuongeza subscribers pamoja na viewers nyingi. Na wakati mwingine unaweza kumwambia wewe cha kufanya ni kwamba unaweza kumwambia bana, naomba tuangalie kuanzia dakika 2 hadi 3. Naona kwa sababu unakuwa mmeelewana, basi unamwambia angalia kuanzia dakika 2 hadi 3. Kwa hiyo anaanza anaangalia kama kawaida hizo dakika 2. Baada ya kumaliza dakika 2 basi ana subscribe alafu anakutumia screenshot, na hiyo itakuongezea watch time, maana masaa yatazidi kuwa mengi sana. Sina la ziada. Kama umependa hii video weka neno like hapo, bonyeza like. Baada ya kubonyeza like, bonyeza subscribe, lakini pia kama kuna makosa bonyeza neno comment, au kama kuna jambo lingine unataka kuambiwa bonyeza neno comment, itakuwa sawa kabisa. Asante sana, asante sana, nakaribisha tena kwenye video nyingine kama hizi.